Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutapika mkate wa ndizi lakini wa chocolate. Huu mkate ni rahisi kuandaa kwa sababu unaweza kuupika kwenye jiko la aina yoyote ile na hauhitaji vitu vingi ambavyo huvifahamu. Vitu ni vile vile tunavyotumia nyumbani. Pia wapendwa wangu, na kuomba sana usubscribe, ulike, ucomment na ushare na watu wengine.
Nitachukua bakuli, nitaweka chujio, nitaweka unga gramu 130, kokoa gramu 20, baking soda nusu kijiko cha chai, kisha nitachekecha. Mimi natumia unga wa keki ambao umeshawekwa baking powder. Kama unatumia unga wa kawaida wa ngano, weka baking powder kijiko 1 cha chai kile kidogo. Nitachanganya kisha nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka ndizi ni gramu 200, kisha nitaanza kuziponda hivyo na uma. Hapa tuseme ni ndizi mbili zile saizi ya kati. Kwenye bakuli nitaweka mayai mawili, sukari nyeupe gramu 60, sukari ya brown gramu 50 na chumvi kiasi. Kisha nitachanganya. Wapendwa, sio lazima utumie mashine, unaweza ukatumia hand mixer ya mkono tu, ile ambayo sio ya mashine. Ila kama una ya mashine pia kama hiyo ni vizuri ukitumia. Nitachanganya mpaka mchanganyiko wangu uchanganyikane vizuri. Nitaweka maziwa mtindi gramu 40 na bata gramu 100, kisha nitachanganya. Kwenye bata unaweza ukatumia mafuta yoyote ambayo unayo, yanaweza yakawa ya alizeti au ya pamba. Nitachanganya mpaka vitu vichanganyikane vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri, sukari imeyeyuka na vitu vingine vyote vimechanganyikana vizuri. Kinachofuata nitaweka vanilla. Vanilla nimeweka kijiko 1 cha chai, kisha nitaendelea kuchanganya. Hapa nimeshamaliza vitu vya majimaji. Nitachukua unga nitaweka kwenye mchanganyiko huo wa mayai. Nilitaka kutumia mashine kukoroga ila nikaona unaruka, ikabidi niache nitumie hiyo spatula. Unaweza ukatumia hata mwiko au kitu chochote ambacho unaweza ukageuza, hata kijiko. Nikachanganya, nilivyoona unga wangu umechanganyikana na uruki, nitatumia mashine kuchanganya. Nitachanganya kwa muda wa dakika 2, kisha nitaweka ndizi zile niliweka na Nutella hii hapo, vijiko 3 vya chakula. Kama hauna Nutella unaweza ukatumia zile chocolate chip gramu 150. Mimi sikuwa nazo zile pale. Kisha nitamimina mchanganyiko wangu kwenye chombo hicho, nishakipaka mafuta nikakiweka karatasi ile baking sheet. Nitamimina mchanganyiko wangu wote vizuri. Nikimaliza nitapiga piga pembeni kutoa hewa na ukae sawa. Nitaweka kwenye oven, nitabeki kwa nyuzi joto 160 kwa dakika 45 mpaka 50. Mkate wetu huo unaendelea kuiva. Kisha nitautoa. Nikiutoa kwenye oven, nitauacha kwenye hiyo baking tin kwa muda wa dakika 10. Dakika 10 tu upoe. Kisha nitautoa kama hivyo. Nikiutoa nitauacha pembeni sasa upoe kabisa, hadi uwe wa baridi kabisa. Hapo nimeshautoa na uacha hapo mpaka utakapopoa kabisa, ndo nitarudi kuendelea na kitu kingine. Hapo umeshapoa, nitaupaka hiyo chocolate juu.
Humo nimeweka Nutella gram 80, butter gram 15 na cream ya maziwa vijiko 3 vya chakula. Nitahakikisha napaka mkate wangu wote, kisha nitauacha nje upigwe upepo, hiyo chocolate ikauke kidogo. Mkate wetu unavutia jamani, hebu ona chocolate inavyomwagika chini. Yaani ulikuwa mzuri na unavutia kwa macho. Na kula pia unavutia. Pia wapendwa, nimejitahidi kutaja vipimo, ila ukitaka vipimo nitaandika kwenye description box. Ukiwa unaangalia video, angalia kwa chini, nitaandika vipimo vyote kwa usahihi kabisa. Mkate wetu unavutia, sasa tunaenda kukata. Hapo nakata uone ndani ulivyoiva. Jamani, mkate ulikuwa mtamu, afu ni mrahisi sana kuandaa, huna vitu vingi. Hebu ona mkate ulivyo ndani jamani. Yaani chocolate imeitikia, unajua kuitikia, chocolate imeitikia vizuri na imechambuka vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu wapendwa. Nawashukuru sana. Naomba usubscribe, naomba ulike, naomba ushare. Tukutane video ijayo.